Hapa tunatoa huduma mpya ya ICU, na hii ni ICU yetu mpya, na hivi ni vifaa tulivyo navyo kwa sasa. Lakini pia tunazo huduma bora sana za mifupa, upasuaji wa mifupa, wagonjwa waliopata fracture angalau kwa siku 3 wanaweza kutembea kwa operation tunazozifanya kwa sasa. Lakini pia tunatoa huduma kwa watu ambao wamezaliwa na
waasi
wagonjwa
hawa.
Kwa mfano kama huyu ni success story moja ambayo tunaileta
kama mfano, lakini
wapo wengi.
Lakini pia
tumeanzisha
watoto
wale ambao wamezidiwa chini ya
miaka chini ya siku
28 neonate, tuna ICU yao pia tumeanzisha.
Lakini tunatunza pia watoto wale ambao wamezaliwa na kilo ndogo kuanzia gramu 700, tunawatunza pale. Lakini pia
vile vile tumeanzisha huduma nyingine ya
VVF kwa kina mama wanaopata matatizo ya uzazi, na hii huduma tunaitoa bure fistula. Tunamlipia mgonjwa nauli ya kuja hospitali, chakula na kumrudisha nyumbani, na nauli ya kuja follow up katika hospitali yetu. Lakini pia tumeanzisha kitengo kingine cha kusafisha damu kwa wagonjwa ambao wana matatizo ya figo, imeanza na inafanya kazi. Lakini pia tunayo huduma ya dharura kwa wagonjwa ambao wana matatizo ya ghafla, waliopata ajali nini, tuna emergency department katika hospitali yetu. Lakini vile vile kunazo huduma zingine chache ambazo tumezibadilisha hapo. Fusion unit, tunatengeneza maji. Sisi kama hospitali hatununui drip kwa sehemu yoyote, tunatengeneza wenyewe. Lakini pia tunatoa kwa wengine ambao wanashindwa kutengeneza na certain concentration wanashindwa kupata, wanaweza kupata kidogo kwa msaada. Lakini tumeanzisha compound unit kwa vile vidonge ambavyo haviwezi kuvunjika, tukatengenezea syrup na wakatumia. Lakini pia tumeanzisha kitengo kingine cha physiotherapy na rehabilitation kwa watu waliopata stroke, at least waweze kuregain, waweze kurudi katika hali yao ya kawaida. Pia tunayo kitengo cha infertility, kuna mama ambao hawapati watoto uzazi. Tuna asilimia 60 hadi 70 ya wagonjwa waliofika wanapata watoto. Lakini mwisho kabisa ni matibabu ya awali ya saratani ya mlango wa uzazi. Kituo chetu ni referral center kwa mkoa huu na kanda hii ya Tabora kwa ajili ya yale matibabu ya awali ya saratani. Sasa.
Ndugu mgeni